Okay, Fabo ni familia yangu, as in Too Much Money ni familia ya baba mtoto wangu, na Fabo ni rafiki yangu siku nyingi hata kabla ya hiyo nini ya ushemeji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport sana kazi zangu, anakuja ananunua magauni pale kwa ajili ya ndugu zake, anasupport vitu vyangu, nikimwalika kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kama ambassador wa kujitegemea.
Mm.
Yaani natangaza sana perfume zake kwa sababu kwanza ni good quality na najua kwamba anachukua sehemu ambayo iko uhakika, that's why ina uwezo wa kushika perfume yake na kusema popote kwamba this perfume ni nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Fabulous ni moja ya familia yangu na ndio maana namsupport kwa vyovyote vile.
Mm. Okay, sawa. Wewe ni kati ya watu ambao wakiendaga nje wanachukuaga sana, wewe ni wananuaga sana perfume na nini.
Sana.
Tuseme kwamba sasa hivi Jackie anunui tena perfume nje ya nchi.
Yaani kwanza alinipunguzia, nakumbuka almost sasa hivi ni kama mwaka wa pili.
Mm.
Alinipunguzia, unajua sometimes ukiwa unarudi unakuja na maperfume kibao.
Mm.
Ujumlishe kununua, ujumlishe kilo kulipia.
Mm.
Sasa na mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo zile kilo zangu za perfume naweka biashara zangu.
Mm.
Kwa sababu najua kwa Fabulous nitapata perfume nzuri lakini kwa reasonable price.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amenipunguzia sana. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi yani kuanzia tujuane na nini na nini na nijue kama ana product nzuri nachukuaga kwake.
Mm. Mm. Okay. Moja ya kitu ambacho labda watu wengi sana tunajiuliza ni kuwa kama hii group ya Too Much Money. Yaani mtu fulani akifungua basi Too Much Money wako nyuma.
Yeah.
Wewe pata wewe ulipofungua pale tuliona Too Much Money wengi sana.
Yes.
Ni kweli kwamba Too Much Money ikiongozwa labda na CEO Fred VUNJABEI anakuwaga na mikono katika hizi biashara ambazo unakuwa mnazifungua?
Yes.
Kuna mkono ndani yake?
Mkono ni nani? Ni uwepo wake na ushauri. Hivyo tu. Kwa sababu Fabulous sio chawa.
Mm. Mm.
Yaani ni mtu tu mwenye upendo.
Mm.
Wolper pia sio chawa, ni mtu tu mwenye upendo. Umeelewa?
Mm.
Baba P naye sio chawa, ni mtu tu mwenye upendo. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wameshajitengenezea kwamba this is family, we support each other.
Mm. Mm.
Yaani hivyo.
Okay. Sawa, Jackie, kwa kawaida kabisa pamoja na kwamba tunamsupport Fab, mara nyingi wewe unachukua perfume ngapi ngapi? Nafahamu pia wadada asilimia kubwa mara nyingi huwa mnachukua perfume tatu tatu nne kwa ajili ya kumix na nini. So far.
Yaani hilo swala nikijibu mimi utaona na kudanganya. Muulize. Yaani nakujaga nachukua perfume hapa na hata milioni zangu 2 3, yaani napenda sana perfume.
Anachukua products nyingi sana.
Alafu mimi napenda sana kusurprise mtu gift perfume.
Anachukua products
Okay.
Kwa mara nyingi nakuwa nachukua kwake sana. Sometimes naweza nisije mimi, natuma delivery, anakuja anachukua anaenda kupeleka zawadi labda birthday ya nini hivyo. Kwa hiyo mimi ni mteja mkubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, so far.
Na punguzo pia zinanivutia. Ananipunguzia sana.
Okay.
Hicho ndo kikubwa.
Kwa mtoto mdogo tunajuaga wanasemaga kwamba inakuwa unajilinda vipi na perfume pia?
Kuna perfume mbona ambazo zinaruhusiwa watoto.
Ah, okay.
Ziko hapa, yani ndo maana sasa ya jina la Fabulous. Yani lazima unakuja na ushauri pia unapata.
Okay.
Yeah.
Ukiachilia mbali perfume kuna bidhaa gani nyingine hapa hivyo?
Hapa kuna miwani na miwani mimi nimeshaona mpaka hapa nimesha point miwani kama miwili. Yeah, na kuna hands lotions na lotion pia za nini, ndo vitu yani ninavyochukua mimi.
Mm, okay. Mm. Okay.
Hivyo vingine havinusu kwa sababu vitu ninavyochukua mimi, nachukua miwani, nachukua lotion za mikono na za mwili wakati wa kulala.
Mm.
Si unajua tena niko nalala na mwenzangu, lazima ninukie vizuri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ziko lotion za hivyo.
We.
Lakini pia baba pia ni mteja wa lotion nini zile za kunukia dukani.
Mm.
Kwa hiyo pia anachukuaga hapa. Zinaitwaje zile za vikopo mnafunua anaweka kwenye duka.
Air fresh.
Yeah.
freshener.
Okay, sawa. Tumebakiza siku chache tu kuweza kumaliza mwaka 2021. Inshallah tufike mwaka 2020. Jackie, naomba uniambie umewasamea watu gani kwa mwaka huu, watu gani ambao walikufanya, yani umewasamea kina nani?
Mimi sio mwaka huu. Yaani mimi hata ukinikosea, mimi hasira zangu zinaishaga mapema sana.
Mm.
Mimi nimesamehe watu wengi sana.
Mm.
Yaani uwaga tu, yani ni mtu wa kusamehe sana. Yaani ndio niko hivyo tu.
Mm.
Na nafikiri nilivyolelewa.
Kwa hakuna hata mtu mmoja ambaye unasema kwamba huyu hapana?
Sina beef na mtu yoyote yule.
Mhm.
Sina. Kwa sababu Kikristo, sijui wenzangu, lakini Kikristo the way unavyokaa na kitu unashindwa kumsamehe mtu. Yaani wewe mwenyewe upati baraka.
Mm.
Yaani iko hivyo. Yeah.
Okay, sawa.
Anything ya support yako kwa Jackie labda so far Fabulous?
Mi sijui nijielezeje, lakini she's been much more than friend since day one. Yeye amesema miaka 2, lakini I think ni more than miaka 2. Kwa hiyo I don't have anything to pay her, lakini yeah, you see the products, it's Via new products and lovely products ambayo ameiamini yeye, wengine wakamsikia wakaiamini.
Miaka miwili ya kukuamini kwenye hii.
So I got nothing to say, just ni kushukuru dada yangu, asante sana shemegi yangu, na shukrani nyingi sana zende kwa Too Much Money, kaka yangu, rafiki yangu Rich Mitindo, Freddy VUNJABEI, Frank Knows na wengine wote for the support, bila kumsahau Johnny Johea, Chidi na Luda na wengineo. Nashukuruni sana. The thing is much more than big. It's only love and support. I got nothing to pay these people, but they did love and support. Kwa niseme nashukuru sana. Product zitapatikana dukani kuanzia hii sasa. Anyone anataka products anakuja naipata hapa dukani kwa bei poa sana, bei affordable. Tuna piece tatu, kuna Fabulous Woman, kuna Fabulous King na kuna Fabulous Men, na kuna products nyingine. Ili ujionee zaidi, sogea Sinza madukani kwa Fabulous, utajipatia products nyingi zaidi. Na msisahau Sinza madukani hapa hapa ndo unakutana na duka la Freddy VUNJABEI na la WOLPER. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa Freddy, ukashuka kwa WOLPER, ukamalizia kwa Fabulous. Unakuwa umetisha sana.
Okay.
Okay, Jackie.
Jackie, hujamaliza.
Sijamaliza.
Baba P, labda mara ya mwisho kutumia perfume ya Tanzania ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa perfume ambayo ulinunua kwa kiasi gani?
Kwenye gari nimetumia Fabulous, nikatumia na nyingine ambayo baba pia aliniletea kutoka Dubai ya Scandal.
Oh. Okay.
Sasa hivi tumeona uko close sana na vijana wachakarikaji, tukimzungumzia kuna Freddy, kuna Fabo, ni timu yako mpya tukiachana na timu ya Bongo Movie ambayo tulikuwa tumewazoea party nyingi na nini.
Yeah. Yeah. Sure.
Nini kinakujenga kama mwanamke sasa hivi kwenye issue za biashara?
Vinanijenga vingi kwa sababu ukizungumzia hizo groups za kujimix mix, sijimix sana kwa sababu kwanzia ni baba mtoto wangu alinibadilisha sana na magroups, sijui kutoka toka, sijui mambo ya kusafiri kunini. Kwa hiyo amechangia sana mimi kunibadilisha, lakini pia huwa ananishauri mara nyingi kujimix na wale watu ambao kama hivyo wafanya biashara, nakuwa napata faida kwa sababu najua vingi kupitia biashara. Wao ni wameanza biashara kabla yangu, hata baba mtoto wangu naye ameanza biashara kabla yangu. Kwa hiyo nakuwa mara nyingi nikiwa nao kuna vitu najifunza, lakini sio kwamba siko nao Bongo Movie, niko nao sometimes, tunakutana saluni, tunacheka pamoja. Kama hivyo nilikuwa na birthday juzi nikawaalika hivyo, tuko pamoja.
Okay.
Unaona ulichelewa labda kuwa na makundi ya namna hii, ulikuwa labda uko mbali sana.
Of course, sana, yeah, sana sana. Yani mno yani.
Mara nyingi tunaonaga watu wakiingia kwenye mahusiano na mwanamke fulani, mwanamke humkataza asiendelee kuwa na washikaji wengine. Na wewe una maintain vipi? Kwa sababu tunamuona Baba P mara nyingi ana ball na too much money, labda let's say sehemu kama Kidimbwi na sehemu zingine za bata. Una maintain vipi hiyo?
Mimi nahisi tu mimi sio mshamba, alafu najiamini, lakini pia mwanaume wangu ananiheshimu hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Au upate changamoto labda yoyote?
Nakwambiaje, mimi sio mshamba, najiamini na baba mtoto wangu ananiheshimu hivyo tu.
Okay.
Okay.
Lakini angeleta tofauti yoyote, of course nisingekuwa namruhusu kwa sababu unapoanza kuonyesha tabia fulani ndo hapo mwanamke anarudi nyuma, au mwanaume anarudi nyuma, kumbe you know, lakini hajawahi kunionyesha chochote kibaya, kwa lazima aendelee kubol.
Okay.
Yeah.
Mtu yoyote akuletea maneno, nimemwona Baba P Kidimbwi ana ball, vipi? Wewe unamjibu nini mtu kama huyo?
Namsikiliza. Namsikiliza tu.
Alafu unaenda huko huko kidogo.
No, nitadili tu na baba mtoto wangu, lakini naenda kufanya nini? Mwache pia na nani?